Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, lakini kwa muda huu niko jimbo la Ubungo, kata ya Kimala, mtaa wa Baruti, ambako mwenyekiti wa mtaa huo anaitwa Mohamed Kilongo, ambako amesisitiza wananchi wake wafanye usafi mara kwa mara, kwa sababu unapokuwa umefanya usafi hata magonjwa ya mlipuko ni vigumu kukupata. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital ofisini kwake.
Tunasisitiza sana usafi kwa sasa hivi, kwa sababu usafi ishakuwa ni kampeni yetu ya wilaya, kwamba wilaya yetu ya Ubungo tumeweka mashindano ya usafi. Kwa hiyo tunahitaji tufanye wananchi wote wanafanya usafi, wasingoje ule wa mwisho wa mwezi, yaani uwe kwenye damu yao kwamba kila siku mtu akiamka hakikisha amefanya usafi wa mazingira yake yanayomzunguka, hakikisha amefyeka majani yaliyoko jirani yake, amhamasishe na jirani yake pia waunganishe kutoka jirani na jirani, jirani, mwishowe tutakuwa safi kabisa mtaa wetu. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanzisha zoni za ulinzi shirikishi. Tuna zoni zetu ambazo ziko 9 wanalinda kwa na wajumbe, na kila zoni inakuwa na wajumbe nini walinzi wasiopungua 5. Kwa hiyo tumejitahidi kiasi kwamba tumeondoa sasa, ni kama tumemaliza ule udokozi ule. Usiku siku hizi sisi tunalala vizuri, hatuna wasiwasi. Udokozi siku umeanza mchana, kwa sababu unajua ulinzi kuna usiku na ulinzi wa hali ya juu sana, na kwa kweli walinzi wetu wako vizuri, na katika kata tumekuwa kwanza safari kwenye mambo ya ulinzi, kwa sababu tuliona wale shirikisho wamekusanya mapato mengi kuliko wengine mitaa mingi katika kata yetu, na hii inaonyesha kwamba wananchi wameridhika na ulinzi uliopo, ndio maana wameamua kutoa hela kwa ajili ya kusapoti walinzi shirikishi.